Jeshi la malaika wanapaza sauti ya kuimba, takatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu wanapaza sauti ya kuimba, takatifu ni Bwana. Na sisi watu wote tunapaza sauti tukisema, takatifu,
Wala usiangalie mtu mwingine anafanya nini. Ni nafasi yako Roho Mtakatifu, nafasi ya Mungu kukutana na wewe, Mungu ambaye hakuna jambo lisiwezekana kwake. Yupo katikati yetu katika mchana wa leo, yupo katikati yetu, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo, yuko pamoja nasi. Baba, naomba niseme asante, naomba niseme asante kwa uwepo wako, naomba niseme asante Bwana Yesu kwa sababu ya uwepo wako, naomba niseme asante Bwana Yesu kwa sababu ya wingu wa utukufu wako ambao limejaa katika madhabahu, ambao limejaa katika madhabahu, ambao limeatamia katika madhabahu yako katika jina la Yesu. Nami naomba siku ya leo asiwepo ambaye hukutani naye, asiwepo ambaye hukutani naye, asiwepo ambaye hatakuona wewe Bwana. Naomba jifunue leo, naomba jidhihirishe leo, naomba jidhihirishe leo, naomba jidhihirishe Yesu, ujidhihirishe Yesu, ujidhihirishe Bwana Yesu katika mkutano wa kanisa lako. Yamashakayama. Sikiliza neno hili ambalo Roho wa Mungu ameniambia tangu tulipokuwa tukisifu. Roho wa Mungu alikuwa anasema usilemewe, usielemewe, wala usikubali kuelemewa, kwa sababu sio wewe, sio wewe uwezaye, sio jukumu lako, sio jukumu lako kuweza, ni mimi nayeweza ndani yako, ndivyo anavyosema Bwana. Usielemewe, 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 usisikie kushindwa, usisikie kuelemewa, usisikie kuzidiwa, kwa sababu si jukumu lako, kwa sababu si kazi yako, kwa sababu sio wewe uwezaye, kwa sababu sio wewe ushindaye, ni mimi nashinda kwa ajili yako, ndivyo Bwana. Kwa hiyo usielemewe. Mungu ameona mioyo mingi ya watu ilikuwa katika mapito na katika mazingira ya kuelemewa, ya kuona kutokwenda mbele tena, ya kuona kutokupenya tena, ya kuona kutokuweza tena, lakini Mungu yuko mahali hapa. Naomba niliokuwa ninakuelemea ulilete kwake leo, ulilete kwake leo. Uliokuwa na kuelemea, mambo yaliyokuelemea, unaona kama huwezi tena, unaona kama anakushinda, na kuamuru na kuagiza katika jina la Yesu, uyalete kwa Yesu, uyalete kwa Yesu. Maana anasema sio wewe, sio wewe umeelemewa kwa sababu ulidhani ni wewe, ulidhani ni ufahamu wako, ulidhani ni ulivyo navyo ndio kusaidia, vimeshindwa, umeelemewa. Usielemewe, usielemewe, Mungu yupo. Usielemewe, usielemewe. Yamashaka ya mama yandaraboseke ya mama yamashapoko ya bagaseke. Ninaomba anayejisikia anahitaji neema na mguso wa Mungu. Kuna siku ulikuwa unaelemewa, moyo unaelemewa, akili inaelemewa, yanayokuzunguka mazingira yanakuelemea, vitisho vimekuelemea. Njoo madhabahuni leo. Sio wewe wala si kazi yako, sio wewe, sio wewe, mahitaji yamekuelemea, sio wewe, yuko Mungu. Mahitaji yamekuelemea, mahitaji yamekuelemea, na hata watesi waliokuja kinyume chako na unaona wanakuelemea, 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 wamekuelemea. Umeelemewa kwa namna nyingi, lakini
Siku ya leo ni siku ya kutuliwa. Yawe mbele, umpe Yesu kuwa mbele, utaona mkono wake, utaona mkono wake, utaona uwezo wake, utaona uwezo wake, utaona uwezo wake katika jina la Yesu. Yamashakarababa yitaramosakaya baba redorobosakaya baba yetariandaraboseke yandarabosepoko yabagaseke randariaboseke yabababa. Inua mikono yako katika Anavyosema, nasema sio wewe. Kuna watu ungetamani wabadilishe, lakini hutaweza. Ni Yesu anaweza, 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 ni Yesu anaweza. Sio wewe, sio wewe, usielemewe, sio wewe, usielemewe, sio wewe, usielemewe, sio wewe, usielemewe, usizidiwe, usielemewe, maana sio wewe. Umejitahidi, umeshindwa, usielemewe, sio wewe, sio wewe. Sasa anasema ni nafasi yake. Yeye anasema sasa ni nafasi yake. Yeye anasema sasa ni zamu yake, sasa ni zamu yake, sasa ni zamu yake, sasa ni nafasi yake, sasa ni zamu yake, sasa ni zamu yake. Akarabosike. Baba, asante, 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 asante. Yuko anatenda tayari, ameshaanza kutenda tayari, anatenda tayari, yuko kazini tayari, mkono wake uko kazini tayari, mkono wake unatenda tayari, mkono wa Mungu uko kazini tayari, mkono wake uko kazini, uko kazini tayari, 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 ameanza, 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 ameanza. Kazi inatendeka, kazi inatendeka, mizigo inatwaliwa, magonjwa yanatwaliwa, shida zinachukuliwa. Ya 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 raboseke retereboseke ya pakaraboseke reterebosaka ya pakashaka. Tayari, tayari, wingu la nguvu, wingu la nguvu, wimbi la nguvu ya Mungu linagusa, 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 linagusa. Wimbi la nguvu ya Mungu, wimbi la nguvu ya Mungu linagusa, linagusa, linatenda kwa namna ya ajabu, miujiza za kawaida. Ya karaboseke ya pakashaka ya baba yeterebosaka ya ndaraboseke ya mendereboseke. Yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Ya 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 raba baba baba baba. Haya, moto unawaka, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia. Moto unawaka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango inafunguka, milango inafunguka, maadui wanaanguka. Yakaraboseke. Sante Roho Takatifu, sante Roho Bwana, sante Roho Bwana, sante Roho Mungu, sante Roho Mungu. Muujiza, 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 maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana na ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa Roho wa Bwana na ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa Roho wa Bwana na ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa Roho wa Mungu na ni kwa nguvu za Mungu, katika jina la Yesu, katika jina, katika jina. Pokea, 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 funguka, funguka, funguka. Rabashakaya baba. O rabashakaraboseke.
Yes. Aha. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, husika, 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 husika. Roho Mtakatifu. Ruhusu nguvu ya Mungu ikuguse. Sio wewe tena, sio yako tena, hayakuhusu tena, hayakuhusu tena.
Kilichosimama kinyume chako na aliyesimama kinyume chako hakuhusu tena. Leo tunamkutanisha na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana wa vita. Yeye ndiyo jina lake, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Vita vyako vyote ninaamuru viondoke juu yako leo. Vita vyokuwa juu yako na viamuru viondoke juu yako leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, viondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, yes, yes. Iko nguvu ya ajabu. Iko. Asante kwa uponyaji, asante kwa miujiza, katika jina la Yesu. Pokea utukufu, pokea shukrani, pokea utukufu. Mpigie makofi Bwana Yesu. Pokea utukufu, pokea shukrani. Unastahili, unastahili utukufu, unastahili Yesu, unastahili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shetani alikuwa amenikusudia mabaya, lakini Yesu ameniponya. Wiki nzima nimekaa darasani sina amani. Nilikuwa naumwa. Nikasema Yesu, nilikwambia sitaki magonjwa kwangu, sitaki magonjwa ndani ya maisha yangu. Nikawa nimeugua wiki nzima, sauti ilikuwa haitoki, natoka kwa shida. Nimefundisha wanafunzi hivyo hivyo, nikamwambia Yesu nisaidie. Ori kasikaraba orimo. Ijumaa nilishindwa kabisa kufundisha, nikajikaza tu hivyo hivyo. Imefika saa 4 nikasema acha niende hospitali. Nikaenda pale Royal, nikawaeleza ninavyojisikia. Wakanipima tu wakasema pressure yako iko juu. Nikasema shetani ashindwe kwa jina la Yesu, mimi sina pressure. Wakasema naona pia kuna UTI. Nikasema Yesu ataniponya. Wakawa wameniandikia sindano 5. Nikamwambia hii ya leo Ijumaa sitaipokea, nitakuja Jumamosi. Nikasema lazima nikamuulize Mungu arudishe afya yangu. Nikasema Mungu, nilisema sitaki magonjwa, leo yanatoka wapi haya? Nikarudi nyumbani nikamwambia nitakuja Jumamosi asubuhi. Jumamosi nikaondoka nikaenda pale Royal. Wakanichoma ile sindano moja, lakini roho yangu ilikataa. Basi nikasema ngojea nipokee hizo kwa sababu natafuta uhai. Nimechoma ile moja, nikarudi nyumbani hata amani sina. Nikasema lakini Mungu ameshindwa nini? Wakaniambia kwa Jumapili utakuja tena saa 3. Nikasema anyway nitakuja. Wakati natoka nyumbani nikasema ngoja nikachome hiyo nyingine tena. Mpendwa, nimefika pale kona Bwiru, roho ina sita tu. Inasema kwa nini? Kwa nini? Sindano ya nini? Yaani hapa sauti inatoka ilikuwa imeisha. Nimefika kona Bwiru nikasema siendi. Nikageuza barabara. Nikasema Mungu aliyeniweka pale Gilgali ataniponya. Nikarudi tena, sikupanda gari, nimetembea kwa mguu. Nikasema ngoja nipime afya yangu kwamba nilishakataa pressure. Nikatembea kwa mguu mpaka hapa Gilgali. Nikasema Mungu atanitendea. Cha ajabu, watumishi wa Mungu wapendwa, ukimwamini Mungu anafanya. Nilikuwa nimekaa pale wakati baba anatoa hilo neno aliyopewa na Mungu. Nilisikia tu kwamba nenda nimekuponya. Nikaja madhabahuni pa Bwana, nikajua kwamba hakika Mungu ameshaniponya. Sasa hivi sina tena kinachonisumbua moyoni mwangu. Mimi nimepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante Baba.
Mungu ni mwema.
Mungu akuzidishie Baba. Hakika mimi nimepona Baba, naendelea kuishi.
Ni Bwana Yesu.
Nimepona. Sina cha pressure wala sina ugonjwa wote. Maana kichwa kilikuwa kinauma mno. Lakini Baba nashukuru kwa neno lako.
Barikiwe sana. Umepona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi ni mshindi.
Amen.
Cha pili, simwogopi shetani, ninamwaibisha shetani kwa shuhuda. Mungu ameniponya, nilikuwa sili, nilikuwa nimefungwa koo, ni madonda matupu. Wakati napiga hapa magoti nikasikia uponyaji, kile kidonda kimefunguliwa. Kwa hiyo nilikuwa nikipitisha chakula nilikuwa sili, nakula kwa shida. Yaani kufika tumboni sioni chakula kinafika kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo mwili unakonda. Kwa sasa sitakonda tena, natangaza mbele ya Gilgal na mbele ya madhabahu ya Gilgal. Na ninaenda kutumika kwa kasi. Asante Yesu.
Amen. Ukitoka hapa ukale chakula. Amen. Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Neno niliyosikia hapa asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anasema wanitafutao wataniona.
Amen. Amen.
Na kumekuwa na mfululizo wa mafundisho. Baba, ulipofundisha somo la uaminifu kwamba makampuni, kanisa na kila mahali wanatafuta watu waaminifu. Siku umefundisha hilo somo, nilipoenda kazini kwangu nikaambiwa, yani Jumatatu yake, Jumapili umefundisha, nikaambiwa kwamba sasa hivi upaswi kukaa ofisini. Nikapewa barua ambayo inanipa kazi ya kusimamia mradi
Wow.
kwa kama miezi mitatu.
Amen.
Na mradi huo ni kwenye kampuni, tumechaguliwa watu wawili.
Amen.
Na ni mradi mkubwa wa kusimamia zoezi la kuhamisha vijiji vilivyo karibu na mgodi ambao unaweza kuchukua takriban bilioni kama 70. Na aliyekuwa mkuu wa hiyo idara na wakuu wangu katika idara yangu wakawa wanauliza kwa nini huyu mtu kachaguliwa, wakaambiwa imetoka juu. Sasa mimi sijui juu ni wapi, lakini ndio waliambiwa hivyo. Mungu awabariki sana.
Wow. Imetoka juu. Wow.
Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi nina kila sababu ya kusema matendo makuu ya Mungu. Wiki iliyoisha ilikuwa kabla baba hajaja Kapernaumu, tulipata tenda mimi na Ndaki, tukaenda kwa mama mmoja, tulielekezwa na Richard mwinjilisti mwenzetu, sema kuna mama anahitaji maombi kwenye nyumba yake. Tukaondoka kwenda mpaka Nyamuhongolo na tukakesha kule. Lakini wakati tumefika pale kwenye ile nyumba, yule mama, ile nyumba na vyumba kama 8, lakini wapangaji wote wamekimbia. Wapangaji wote wameondoka, na aliyekuwa anamalizia wa mwisho anasema wamekosana na yeye ameondoka. Kwa hiyo ananiambia kila mpangaji akija lazima aondoke. Na akatuonyesha baadhi ya vyumba, akasema hasa hiki chumba hiki chumba kija mke na mme humu wanapigana na kuachana na lazima waondoke. Lakini Mungu ni wa ajabu, tunamshukuru Mungu. Tulivyomaliza maombi, baada ya siku 2 yule mama alipata wapangaji. Haleluya. Kwa hiyo nikasema hii yote ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa baba kwenye madhabahu ya Gilgal aliyetuamini tunafanya haya. Kwa hiyo miujiza iko mingi midogo midogo. Juzi tulipomaliza kanda ya Kapernaumu, nimepanda gari na shuka Nyanshishi, nasema nauli, nauli ya nini? Wewe nenda bana. Kwa hiyo ipo miujiza hata midogo midogo. Haleluya watu wa Mungu. Lakini leo baba wakati anaomba, tumemaliza ibada tunaomba, mimi nimepiga magoti pale, Roho wa Mungu amenisemesha kitu cha ajabu. Kasema hivi, mnataka kutumika. Mnataka kutumika. Kuna kazi ambayo hamtaki kuifanya. Sasa nawapa kazi. Mapepo yaliyoshindikana shughulikeni nayo. Walioenda kwa waganga wakashindwa, tafuteni majibu. Nikasikia uzito kweli, nikasema sasa hii ni kali sasa. Nikabidi nipige magoti pale nimwambie Mungu, wewe ndio unaweza. Ndio maana baba anasema kazi kubwa ni ya kwako. Mungu akubariki sana baba.
Mungu akupe hiyo neema kubwa ya kutimiza jukumu hilo ulopewa na Roho Mtakatifu. Miujiza na uponyaji yaliyoshindikana yafanyike mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 8. Umefika sura ya 8 Mathayo Mtakatifu. Tutaanza mstari wa 5 alafu tutasoma mpaka mstari wa 9. Sura ya 5, sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 9. Sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 9. Wa 9. Naomba niwakaribisheni wote mbele za Bwana na nyumbani mwa Mungu. Mahali hapa kuna baraka za ajabu. Mahali hapa kuna neema ya ajabu. Na siku ya leo ninaomba maneno nitakayosema ni ya muhimu sana, na nitayasema kwa muda ambao sio mrefu, lakini ya muhimu sana. Naomba kama umekuja kanisani, wangapi wamekuja kanisani? Asante sana. Wangapi wanafahamu wamekuja kanisani kufanya nini? Wote wanajua. Ni muhimu sana haya maswali ninayouliza. Yesu aliuliza watu, akawauliza, mlienda nyikani kuona nini? Wakati Yohana enzi hizo anahubiri nyikani, anauliza watu, mlienda nyikani kuona nini? Kukawa na mambo kama matatu hivi aliyasema. Kwanza akaenda akasema, mlienda kuona nyasi zinazotikiswa na upepo? Au la pili, mlienda kuona watu waliovaa mavazi mororo? Akasema watu wa mavazi mororo hawako nyikani, wako kwenye nyumba za wafalme. Tatu, mlienda kuona nabii? Sasa muulize jirani yako, wewe umekuja kanisani kufanya nini? Haleluya. Akasema mlienda kuangalia unyasi unaotikiswa na upepo? Au mlienda kuona watu waliovaa mavazi mororo? Au mlienda kuona nabii? Haleluya. Sasa bila shaka Yesu hakupa nafasi ya kujibu. Nadhani angewapa fursa ya kujibu, watu wote wangesema tulienda kuona nabii, lakini inawezekana kuna wengine walienda kuona nyasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoka, walichoona zaidi ni nyasi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua uko kanisani, uko kanisani kweli. Mimi naomba uwe kanisani kweli. La pili, ujue kwa nini umekuja kanisani. Nini kimekuleta kanisani? Ili hicho kilichokuleta kanisani usikubali kutoka hujakipata. Haleluya. Hicho ambacho kwacho umekuja kanisani usikubali kutoka hujakipokea. Tasema maneno ya muhimu sana sana kwa dakika ambazo hazitakuwa nyingi. Hata alipofika Kapernaum, Akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, ni mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Bwana Yesu, naomba neno hili liwe na nafasi na lipate nafasi katika moyo wa kila mmoja. Liishi, lizae matunda, libadilishe maisha, liwe mtindo wa kuishi kwa kila mtu atakayelisikia, na limpe matokeo katika jina la Yesu. Amen. Nachotaka kusema kina kichwa kinaitwa, kwa wale wanaoandika, na kichwa cha somo kinaitwa kuwa juu au samahani, niandike uanze na chini. Kuwa chini na kuwa juu ni ufunguo wa mambo yote. Kuwa chini na kuwa juu ni ufunguo wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa muda huu tumtazame kwa ndani zaidi kidogo mtu huyu, tumfikirie. Kwa wale mnaosoma Biblia na kujaribu kutafuta na taarifa zingine za kimaandiko na za kihistoria na zinginezo, mtajua kwamba mtu huyu aliyekuja kwa Yesu alikuwa kwanza ni askari. Neno akida kilikuwa ni cheo cha mtu ambaye ni askari mkuu wa kikosi. Kikosi kama hicho cha hapo uwanja wa ndege, yule mkuu wa kikosi miaka hii tunamuita CO au commanding officer. Wakati huo Warumi alikuwa anaitwa, sasa Kirumi chake sikijui, lakini Kiingereza ni centurion, ambao Kiswahili chake ni akida, kiongozi mkuu wa kikosi cha jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aliyekuja kwa Yesu hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa, mkuu wa kikosi cha jeshi la Kirumi. Kwa nasema la Kirumi ni kwa sababu wakati huo Israeli ilikuwa koloni la Warumi. Kwa jeshi lilikuwa la Warumi. Nchi yenyewe ilikuwa koloni la Warumi wakati huo wa Yesu. Na kwa hiyo jeshi lilikuwa la Warumi. Na huyo mtu mkuu wa kikosi kilichokuwepo pale Kapernaum alikuwa ni Mrumi, hakuwa Myahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mkuu wa majeshi wa kikosi cha jeshi, kwa maneno mengine. Anakuja kwa Yesu, nyumbani kwake kuna mtumwa, mtumwa tu. Lakini inaonekana bwana huyu alikuwa anampenda sana mtumwa wake.
Alikuwa anamthamini sana. Yaani huyu jamaa alikuwa zaidi ya baadhi ya Wakristo. Kuna mtu anaweza kuwa na mfanyakazi lakini hamthamini. Anamtumia kuzalisha lakini hamthamini sana. Huyu mtu alikuwa anamthamini huyu mtumwa wake sana. Akawa yule mtu mtumwa anaumwa, mgonjwa, alafu anasema anaumwa sana, amepooza na anaumwa sana. Sasa hatujui alikuwa amepata pressure ilikuwa imepanda au nini kilifanya akapooza, lakini alipooza. Lakini si tu kupooza, maana waliopooza ambao si wagonjwa wako wengi tu. Si mnamuonaga popo bawa kwenye harusi? Amepooza lakini haonekani kama mgonjwa, yani ile hali yake tayari ameshapona tu, ni miguu haifanyi kazi, lakini huyu amepooza, lakini mbali na kupooza anaumwa. Yaani ile hali yuko tabani, yuko kwenye hatari ya kufa. Huyu bwana wake ambaye ni mkuu wa askari, mkuu wa kikosi cha jeshi, akaenda kwa Yesu. Alikuwa amejua Yesu yuko Kapernaumu. Juzi nilikuwa kwenye kanda ya Kapernaumu, tulizungumza mambo ya Kapernaumu. Yesu alikuwa ameenda Kapernaumu na huyu bwana akapata taarifa. Sasa anakuja kwa Yesu, haji kumwambia Yesu, wala mpango wake si Yesu njoo uwekee mkono mtumwa wangu apone. Hakuwa na wazo hilo na wala halikumpeleka hilo. Alikuwa anaenda kutengeneza muunganiko wa mamlaka. Sema muunganiko wa mamlaka. Alikuwa anaenda kutengeneza muunganiko wa mamlaka. Anafahamu yeye ana mamlaka, lakini ina ukomo huu. Kwenye vitu vya ulimwengu wa roho haiendagi sana. Anafahamu mtu ambaye naye ana mamlaka kama yeye, ila tofauti mamlaka ya huyu inavuka mpaka inaenda na vitu vya ulimwengu wa roho. Yeye mamlaka yake inakomea kwenye vitu visivyo vya ulimwengu wa roho. Ana mamlaka. Sasa ana shida, akagundua hii iko nje ya mamlaka yangu, lakini namjua mtu ambaye ana mamlaka juu ya mambo haya ya ulimwengu wa roho. Akamwendea, si kumwambia njoo, anataka kutengeneza muunganisho wa mamlaka. Haendi kumwambia njoo uponye mgonjwa, anaenda tu kumpa taarifa, nina mgonjwa anaumwa sana, anahitaji mamlaka. Jambo lililo kwenye maisha yake linahitaji mamlaka yako. Alipomjulisha Yesu akasema nakuja. Sikiliza maneno ya huyu bwana. Anasema nilichokuja kufanya si kukuita uje, nimekuja kukuomba ile mamlaka iliyoko kwako iachiliwe. Haleluya. Sikuja kukuomba kuja, nimekuja kukuomba mamlaka inayotenda kazi juu yako iachiliwe. Hii itamaliza swala. Si kuja, swala ni mamlaka iwe kazini, iachiliwe. Kwa akamwambia, mimi sistahili wewe uje kwangu chini ya dari yangu, lakini kwa sababu zifuatazo najua ukisema neno litakuwa mamlaka, na vitu vya ulimwengu wa roho vitasikia mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho ameongea nini, na vitatii. Mimi havinitii kwa sababu sina mamlaka ya ulimwengu wa roho. Lakini akampa mfano, akamwambia na mimi kwenye ulimwengu wangu wa mamlaka, haleluya, kwenye ulimwengu wangu wa mamlaka mimi nina Kwanza akasema niko chini ya mamlaka. Mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. Maanake anaongelea Kaisari na liwali aliyeko hapo muda huo, sijui kama alishakuwa Pilato muda huo au ulikuwa bado ni mwingine, maana maliwali walikuwa, Kaisari analeta mwingine, anaondoa, analeta mwingine tena hivyo. Kwa hiyo wakati wa kifo cha Yesu liwali alikuwa ni Pilato. Wakati huo huo muujiza sijajua kama alikuwa ni Pilato au mwingine. Lakini huyu bwana yuko chini ya liwali anayetawala Israeli yote muda huo. Kwa ni mkuu wa jeshi, kikosi kilichoko Kapernaumu, lakini nchi ambayo ni koloni lao ambao wanatumika ndani mwake, kuna liwali anayemwakilisha Kaisari. Anajua yuko chini ya huyo pia. Pengine kuna mkuu wa jeshi wa nchi nzima, anajua pia na huyo yuko chini yake. Kwa anasema kwa ufupi, ninajua nina mamlaka zilizoko juu yangu. Ninafahamu zile mamlaka zilizoko juu yangu zikitoa maagizo na maelekezo na amri, najua ninachofanyaga. Naelewa huwa anafanya nini Kaisari akitoa maelekezo, au liwali Pilato akitoa maelekezo, au mkuu wa jeshi wa hapa akitoa maelekezo, najua ninachofanya. Niko chini ya mamlaka. Lakini akasema tena kuna wengine pia kwangu mimi niko juu ya mamlaka juu yao. Maana yake na wao pia wako chini yangu. Nao walioko chini yangu ninajua nikisema wanafanya nini. Akasema nina askari chini yangu, nikiambia huyu njoo anakuja. Yani hatujadiliani, anakuja. Nikisema huyu nenda, anaenda. Ni jambo halijadiliwi. Nikimwambia nenda, anaenda. Na pia si tu maskari, nyumbani pia nina watumwa. Nikiambia mtumwa mmoja wapo fanya jambo hili, akiwemo na huyo mgonjwa, nimwambia fanya jambo hili, analifanya. Kama mamlaka yangu inaweza kufanya hayo, na zile ambazo niko chini yake zikiniamuru nafanya hayo, na wewe najua kuna mamlaka ziko juu, ziko chini yako, yakiwemo magonjwa. Ukisema mamlaka zile zinajua mwenye mamlaka ya juu yetu ameongea. Kwa akamwambia Bwana Yesu, uhitaji kuja, unahitaji kusema. Sema neno la mamlaka, na nguvu yoyote iliyoko chini inayojua iko chini ya hiyo mamlaka yako itatekeleza ulichosema. Yesu akasema watu wa aina hii sijawaona katika Israeli. Nimeona Mrumi huyu katika Israeli, sijawaona watu wanaoamini hivi. Kwa na mimi nimekaja na somo linasema kuwa chini na kuwa juu ndio ufunguo. Nisikilize, wale tuliokuwa pamoja Jumatano nikifundisha, nilisema jambo fulani. Nikasema kuna mahali Mungu anataka tupeleke. Kuna aina ya promotion Mungu anataka tuingize. Kuna aina ya utukufu, kuna aina ya nguvu, aina ya utendaji Mungu anataka tutembelee humo. Lakini anakuta tunakosa kitu kimoja, namna ya kuwa chini ya mamlaka ya Yesu. Kwa sababu kuwa chini ya mamlaka ndiko kunakokuweka juu ya mamlaka, na ndiko kunakokupa nguvu ya kucontrol, ya kutawala, ya kuendesha, ya kuamuru, ya kuelekeza, ya kuita, ya kusababisha, ya kutenda.
Na unaweza kuongeza orodha. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuwa chini ya mamlaka. Nisikilize. Kanisa la Agano la Kale, wakati ule neno kanisa lilikuwa halitumiki, lakini tutumie neno hilo kwa sasa. Yaani watu walioishi Agano la Kale, wengi wao Ibrahimu, kina Yusufu, kina nani, wengi wengi wale, kina Daudi na wengine. Moja ya mambo yanatufanya tuone kama Mungu alikuwa anakuwa kama yuko halisi kwao, wafuatilie maisha yao, kina Ayubu, kina Danieli na wengine wote, utagundua siri ya kuonekana kila wakisema hili linakuwa, wakiagiza hili linakuwa, wakiita Mungu anaitika, ilikuwa ni namna ambavyo wao wenyewe wamejiweka chini ya mamlaka ya Mungu na kumpokea Mungu kama ndio sauti ya mamlaka juu yao. Anachosema ndicho wanachoishi, ndicho wanachofanya, anachoelekeza ndicho wanachokuwa. Kina Isaya waliambiwa wavue nguo watembee kwa ajili ya kutoa unabii. Ninaamini, sijajua Jose ni nabii. Mimi tungebishana kidogo. Yaani mimi sijui kama naweza. Lakini sikiliza, walikuwa ni aina ya watu ambao wanajua kuwa chini, na kule kuwa chini kuliwafanya kuwa juu pia. Na nikasema, somo nasema kuwa chini na kuwa juu ndio ufunguo. Ndugu, tuna ufunguo mambo yote. Yale tunayofanya kwa ugumu na kupata kwa ugumu na kutenda kwa ugumu, tuna ufunguo. Mambo ya ulimwengu wa roho yanatugomea, tuna ufunguo. Ufunguo ni kuwa chini. Yaani kuwa chini kuna kufanya na kuwa juu. Haleluya. Musa nguvu yake ilikuwa iko hapo. Ni mtu alikuwa anaweza kuambiwa nenda kwa Farao, anaenda, lakini anajua na anakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita aliondoka kama mhalifu ambaye alikuwa na hukumu ya kuuawa kwa kuua mtu. Lakini anaambiwa nenda, halafu hahoji, nikienda ile kesi kikumbushiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haulizi nikienda halafu akakumbushia ile kesi. Haulizi. Yaani ni mtu ambaye maadamu nimempokea Mungu kuwa Bwana juu yangu, atakaponituma nitakwenda. Kufa kupona nitamfuata Mungu alichosema. Nitatembea na Mungu, nitaishi na Mungu kama ambavyo amenikusudia niishi. Ufunguo wa kufanikiwa kwangu uko hapo. Kwa lile likamfanya kaenda, na hakuna jambo alisema Misri Mungu hakulifanya. Alionekana Musa na mamlaka kubwa sana, mpaka Mungu akamwambia wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao. Lakini siri yake pia alikuwa amemweka Mungu kuwa na mamlaka juu yake kwa 100%. Haleluya. Alimpokea Mungu kama mamlaka ya mwisho juu ya maisha yake, na mahali pa hatari hakuuliza. Aliitwa mlimani, akaenda kule mlimani, hajui ataishi siku ngapi. Hakwenda na chakula, hakwenda chochote, akakaa kule siku 40 uweponi tu mwa Mungu. Kazi ile si leo tunaambia watu kuandika notes, hawaletagi hata na daftari. Ni rahisi, una wino na karatasi. Yeye alikuwa anatumia mbao, sema mbao, tena za mawe. Ni mawe mangapi utaandika kile kitabu kizima cha Torati?
Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanaendelea, halafu mwisho Biblia inasema mahali Musa akaandika katika kitabu, tadhani karatasi, jiwe. Na mimi naamini kuandika kwenye jiwe halikuwa jambo jepesi kama tunavyoandika sisi kwenye karatasi, na bado tunaona uvivu. Haleluya. Anaandika kwenye mbao za mawe mpaka kitabu kinakamilika. Kazi ngumu kweli. Lakini amesema mimi ni mtumwa wa nani? Mimi ni mtumwa wa Mungu, nitafanya anavyoniagiza, nitafanya hivyo tu. Kwa hiyo naongelea kitu kinaitwa kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Ndio ufunguo wa kuwa juu ya mamlaka ya vitu vyote vinavyotakiwa kutiishwa na kuendeshwa na wewe, zikiwemo kazi zako na fursa zako na biashara zako na vyote unavyoongea, vyote ufunguo wake uko kwenye ile mamlaka. They will submit, vitajiweka chini yako kwa kadri unavyosubmit kwa Mungu, na vitakugomea kwa kadri unavyomgomea Mungu, vitakusumbua kwa kadri unavyomsumbua Mungu. Tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengine kanuni ninazofundisha hizi ndizo zikusaidia kupata majibu. Wewe najua ukipata changamoto unakwenda kwenye maombi. Zingine si za maombi, ni za kujua kanuni. Zingine si za maombi. Ndio maana utaorodhesha, nimeomba, nilikaomba ya kufunga kavu wiki, nikaona haiendi, nikaweka kavu mwezi, nikaweka na ya mlimani, nikaweka kulala madhabahuni. Haleluya. Mwisho kashindikana, nikaweka ya mchungaji Shedi, nikaweka na mchungaji Jose na mchungaji Riatu na ya mchungaji wote wameshaniombea, na mwisho na mchungaji Sentozi, lakini mambo bado. Saa ingine si kwamba wote waliokuombea Mungu hawasikii. Na miongoni mwa watu wanaamini Mungu anasikia ni mimi. Yaani mimi naamini Mungu ananisikia. Na nikukuombea mimi najua Mungu anatenda tu. Mimi naamini Mungu ananisikia. Haleluya. Naamini, sina shaka. Najua mimi kwamba Mungu ananisikia. Lakini kuna mengine inabidi ukose mamlaka ya kuyadhibiti, kwa sababu pia Mungu amekosa mamlaka ya kukudhibiti. Umeelewa vizuri? Kuna mambo yanapaswa kuwa under your control, yanakataa kuwa under your control because you are not also under control. Yani hutawaliki na kwa hiyo huwezi kutawala. Unanielewa ninachofundisha? Nimesema nafundisha kitu cha muhimu sana. Hutawaliki na kwa hiyo huwezi kutawala. Adam alipokuwa anatawalika, alitawala vitu vyote. Unanielewa kwenye jambo hilo? Narudia. Adam alipokuwa bado anatawalika, Mungu bado anamtawala, yeye pia alitawala vitu vyote. Siku alipojiondoa kwenye Mungu kumtawala, na vitu pia vikakataa asivitawale. Ndio kanuni hiyo. Ndio kanuni hiyo. Kuwa chini lakini pia kuwa juu. Haleluya. Unakuwa chini na kuwa chini kwako kuna kuweka kuwa juu. Kuna kuweka kuwa juu ya vitu fulani kwa sababu wewe pia umekubali kuwa chini ya mamlaka ya mwenyewe. Baada ya hapo unaanza kuona unaomba maombi mafupi, matokeo yanakuwa makubwa. Kumbe ni kwa sababu neno lako kwenye ulimwengu wa roho lina nguvu.
Unaita kwa mwito si mrefu sana, unaona kama Mungu anaitika haraka, kumbe siri ni kwa sababu yeye pia akikuita unaitika. Kama nakuita unaitika, na wewe utamuita ataitika. Haleluya. Kuwa chini na kuwa juu. Naomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie kuchukua huu ufunguo kutokea leo katika jina la Yesu. Ndio maana nimeanza kuuliza maswali ya muhimu sana. Umekuja kanisani? Ndio. Unajua umekuja kufanya nini? Ndio. Kwa hiyo ulichojua utaondoka nacho? Hapo ndio nilikuwa sijauliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulitoka nyumbani unasema naenda kanisani nisikie Mungu anasema nini, basi hiki ndicho Mungu anachosema. Ufunguo kufanikiwa kwako uko hapo. Mipenyo yako iko hapo. Ushindi wako uko hapo. Kupiganiwa vita kwako kuko hapo. Kumiliki kwako kuko hapo. Kunawiri kwako kuko hapo. Kuinuliwa kuko hapo. Kila kitu kiko hapo. That is the key. Huo ndio ufunguo. Na mimi naomba Mungu akusaidie usiondoke kwenye hii ibada hujatoka na huo ufunguo. Nenda nao. Utaanza kushuhudia kuanzia kesho au leo jioni. Namna Mungu alivyoanza, utafikiri umeanza awamu mpya na Mungu, kumbe ni Mungu yule yule mlikuwa wote. Unaanza kumuona Mungu kwenye matokeo ya kiwango cha tofauti, utafikiri sio yule uliyekuwa naye, lakini ni yule yule. Kuna kitu ulikuwa hujakamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumatano nikawaambia watu, nikasema kwa nini Ayubu alikuwa anatajirika na kuzidi kutajirika? It was simple. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye hapa tulipokaa hakuna mtu ana kazi nyingi kama za Ayubu. Alikuwa na manage wafanyakazi maelfu. Pale shambani kwa ng'ombe peke yake wafanyakazi 1000. Kule kwa punda sijui ni wangapi. Kule kwa ngamia sijui ni wangapi. Kule mashamba anayolima kwa wale ng'ombe sijui ni mashamba kiasi gani. Mavuno, mali anazomiliki sijui ni nyingi kiasi gani. Inawezekana na viwanda kwa ajili ya kuprocess yale manyoya ya kondoo na vitu vingine vyote. Vyote vina wafanyakazi. Ana kazi nyingi, ana manage yeye maelfu ya wafanyakazi na mali nyingi, na hakuna mtandao, hakuna simu ya mkononi. Lakini hakuna siku ilipita Ayubu hajaenda madhabahuni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haipo, haikupuka hata siku moja. Haleluya. Kwa hiyo ukimwambia Mungu niko busy, kwake hujamwambia lolote, kwa sababu anamiliki watu wanaomwabudu walioko busy kuliko yeye na wanaomwabudu kuliko wewe. Haleluya. Unanielewa vizuri? Na wale mlio na ajira na mambo kama hayo, wakati mwingine nafasi za ajira haziwaruhusu. Lakini how much are you connected? Umejiconnect kiasi gani? Kuna mtu kwa kadi ambavyo anakuja kwenye ibada ndivyo anavyosikia kilichosema, lakini hana uwezo wa kufuatilia. Siku hizi kila kitu kinarekodiwa, viko kwenye mitandao, lakini muulize kama anajua hata Jumatano tulijifunza nini. Na kuna mtu hayupo siku zote kwa sababu ya ubize wake, lakini atakwambia kila kinachofundishwa kanisani. Anakijua na anafuatilia na anatendea kazi. Kama ni maombi yameelekezwa, anayaomba. Kama ni maagizo yameelekezwa, anayatenda. Na hujamuona kanisani kwa sababu yalivyo. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Kwa issue si hiyo. Issue umeungana na Mungu kiasi gani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tusimame.
Kwa mtu yule alikuja kuunganisha mamlaka, aingize mamlaka Yesu kazini kwake. Yeye ni mtu wa mamlaka, yuko chini ya mamlaka na watu wako chini yake. Anawezaje kumanage watu walioko chini yake? Ni kwa sababu na yeye pia walioko juu yake wanaweza kumanage. Haleluya! Ndiyo siri ya kufanikiwa. Mwambie Mungu mchana huu akupe moyo huo wa kumpokea tena Mungu. Najua ushampokea kama Mwokozi. Leo naomba umpokee Mungu kama sauti ya mamlaka kwenye maisha yako. Kuna wengi wamempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao, lakini hawajawahi kumpokea kama sauti ya mamlaka kwenye maisha yao. Leo nataka ufanye maamuzi kama yale uliyofanya ile siku ya kuokoka, ya kumpokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Leo ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu kama sauti ya mamlaka kwenye maisha yako. Sema, Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo nimesikia ujumbe huu unaoweza kuniunganisha na mafanikio, utawala na udhibiti wa kila kitu. Ni siri ya mamlaka. Kuwa chini ya mamlaka ili kuwa juu ya mamlaka. Ninaomba leo nifanye maamuzi ya kukukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini zaidi ya Bwana na Mwokozi, kuwa mamlaka ya kuniongoza, mamlaka nitakayoisikia, mamlaka nitakayoitii, mamlaka itakayoniendesha katika mambo yote. Ninakupokea Yesu leo, ninakupokea Yesu leo, uwe Bwana juu ya maisha yangu. Ukiniamuru nijue Bwana ameniamuru, ukiniagiza nijue Bwana ameniagiza, ukiniita nijue Bwana ameniita, ukinikataza nijue Bwana amenikataza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, umaanishe kwa moyo wako kwamba unataka leo umpokee kwa namna ile uliyompokea kama Mwokozi, leo umpokee kama Bwana.